Tamko la TFF kuhusu adhabu ya Haji Manara iko hivi: baada ya kuweza kukamilisha kutumikia adhabu ya miaka 2 ya kutojihusisha na masuala ya mpira wa miguu pamoja na faini ya shilingi milioni 10 kwa mujibu wa hukumu, basi anaweza kuendelea na shughuli zake, anasema Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF, baada ya kuweza kumfungulia Haji Manara. Haji Manara ambaye aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya Young Dar es Salaam kabla ya kufungiwa kutokujihusisha na soka kwa kipindi cha miaka 2, amezungumza na waandishi wa habari mkoani Dar es Salaam na kutamba kuwa sasa anarudi rasmi kujihusisha na soka. Hata hivyo hakuna taarifa rasmi za shirikisho la soka Tanzania TFF kuhusiana na hatima ya kifungo hicho ambacho kiliambatana na faini ya shilingi milioni 10. Manara ambaye alifuatana na familia yake akiwemo mama yake mzazi, mke wake na watoto, ametoa shukrani kwa Watanzania kwa namna waliomtia moyo wakati wote wakiwa kifungoni. Namshukuru Mungu kwa kila kitu. Pili, nawashukuru Watanzania wote ambao kwa kipindi cha miaka 2 nyuma waliendelea kunitia nguvu, kuniasa, kunishauri na kunipa hamu ya kutokukata tamaa. Nashukuru familia yangu, nimekuja na mama yangu na mke wangu na watoto wangu na wadogo zangu wote, nimekuja nao hapa, wamenisaidia sana kunipa nguvu, lakini wananiombea sana niwe na subra, amesema Haji Manara na kuongeza kuwa kuna wakati niliambiwa nikate rufaa kasi, mama yangu akaniambia sikuruhusu ukate rufaa, miaka 2 sio mingi, itaisha ukiwa na subra, amesema Manara. Manara ambaye amewahi pia kuwa msemaji wa klabu ya Simba ametamba kurejea kama msemaji wa klabu hiyo na kwamba kwenye kitengo hicho hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi yake. Haji Manara amedai kwamba yeye hana shida ya kufanya kazi na Ally Kamwe baada ya kuulizwa swali kwamba ni namna gani ataweza kuweza kufanya kazi na Ally Kamwe ambaye kwa sasa ni afisa habari wa klabu ya Yanga. Haji Manara alidai kwamba yeye anachotaka kufanya ni kuwa msemaji wa klabu ya Yanga na sio kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo.